Leo tukiangazia katika masuala ya kidijitali, tumekuja na utapeli wa mtandaoni ambapo tukienda kuangazia nchi tano zinazoongoza kwa utapeli wa mtandaoni. Nchi namba moja ni Uturuki. These guys wanaongoza kwa Trojan malware ambazo zinatumika hasa kwenye sim banking. Malware zao zina uwezo wa kutengeneza pop-up messages zitakazoingilia muamala utakaokuwa unaofanya. Nchi namba mbili ni Nigeria. Ndugu zetu wa Nigeria wapo vizuri kwenye kitu kinaitwa 419 scams. Huu utapeli unahusisha utumaji wa message, fax au email kwenda kwa victim wakiigiza kama matajiri wa victim husika. Nchi namba tatu ni India. Waindia walipaswa wawe namba moja kwenye hii listi. Kama unatumia sana email, hawa jamaa lazima utakuwa ushakutana nao sana. Wapo vizuri sana kwenye utapeli unaohusisha tech support or assistant. Nchi namba nne ni Morocco. Ukisikia mtu amechezewa akaunti yake ya mtandao wa kijamii ambayo ilikuwa na two factor authentication, kuna uwezekano Mwarabu amehusika. These guys wanaongozwa kwa kutengeneza apps zinazofanana na lili apps zinazotumika kila siku. Nchi namba tano ni Korea Kaskazini. Kama ushawahi kusikia hackers wanajiita APT 38, basi fahamu leo hawa washikaji wanatoka North Korea. Wanaongozwa kwa kuchezea miamala ya banks na kujitolea hela wenyewe ATM. Uzuri ni kwamba these hackers hawana interest kuchezea banks za Kiafrika. Je, wao ulishawahi kupigwa au kukutana na utapeli wa aina gani kati ya hizo? Na hayo ndio tulikuwa nao leo katika masuala ya kidijitali yanayohusiana na masuala ya wizi wa mtandaoni.